Bodi ya TEHAMA aweze kuja kutoa salamu. Ulimi leo una shida. Karibu sana Profesa.
Mheshimiwa Waziri wetu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Naibu Waziri wetu, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ndugu yangu Daktari Mwasaga, Honorable guests from European Union, from UNESCO, from Huawei, our colleagues, members of ICT powerful team in Tanzania, kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Mimi kazi yangu ni kutoa salamu, Mheshimiwa Waziri, na ni ndogo sana, na nimeshatoa salamu. Basi naomba tuendelee na shughuli yetu. Asanteni sana.
Profesa, naona Profesa una ajenda ya Dr. Mwasaga kunipunguzia ujira wangu. Jamani, naomba na mimi niwaombe tupige makofi kwa wingi kabisa kumshangilia Profesa. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya Profesa Msele kuzungumza sasa kwa heshima kuu na taadhima, naomba nimkaribishe Bwana Mohamed Hamisi Abdullah, katibu wetu mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, aje kutoa maelezo mafupi, lakini pia kukaribishe uzungumze nasi na kutuzindulia mkutano.
Mheshimiwa Waziri wetu wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Jerry William Silaa ambaye ni mbunge, Mheshimiwa Mhandisi Mary Prisca Mahundi ambaye ni naibu waziri wetu wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kutambua uwepo wa kila mmoja wetu hapa ndani kama tulivyotambulishwa na mkurugenzi mkuu wa Tume ya TEHAMA. Naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote kwanza naomba kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha sisi sote kukutana hapa leo asubuhi hii katika kongamano la TEHAMA la 8 la mwaka huu 2024. Mheshimiwa mgeni rasmi, pili, kongamano hili la mwaka huu ni la tofauti kidogo kutokana na sura ambayo ipo. Kama mwenyewe unavyoona unashuhudia, tuna uwakilishi wa mabalozi wengi sana leo. Hatujawahi kupata kongamano ambalo lina uwakilishi mzuri kama huu wa mabalozi. Kwa hiyo uwepo ya sura hiyo maana yake kwamba kongamano hili la 8 lina sura ya kimataifa, ambapo washiriki kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi wameshiriki, na tumeshuhudia katika kongamano hili utoaji wa tuzo ya kimataifa ambapo Tanzania imekuwa wenyeji wa nchi ya kwanza kuwa wenyeji wa mashindano yaliyoandaliwa na Umoja wa Afrika kuhusu masuala ya akili mnemba pamoja na robotics. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyosema kwamba ni mara ya kwanza umoja huu umebuni tunzo ya kimataifa ya akili mnemba na robotics. Kwa hiyo Tanzania ndo imekuwa nchi ya kwanza kuhosti mashindano haya, na tuzo hizo tutakuja kuzitoa kesho kutwa, ambayo mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa wetu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la kongamano hili ni kuwakutanisha wadau wa sekta ya TEHAMA Na kujadili masuala yanayohusu TEHAMA ili kuhamasisha matumizi ya TEHAMA nchini. Kwa kutambua umuhimu wa kongamano hili, kwa mwaka huu litafanyika kama tulivyoelezewa na mkurugenzi mkuu kwa siku 5, na leo tupo na hisi tulianza na siku ya wanawake na TEHAMA, tukaja na siku ya vijana na TEHAMA jana. Leo hii unatufungulia rasmi kongamano hili, kwa hiyo litakuwa kwa siku 5, litaenda kesho mpaka kesho kutwa ambapo tutafunga rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kujumuisha wa makundi haya mbalimbali katika jamii ambapo kumekuwepo na siku maalum ya kwa ajili ya wanawake na vijana ambapo wamejadili masuala mbalimbali yanayohusu teknolojia zinazoibukia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya kongamano hili ni kutumia uwezo wa akili mnemba na robotics kwa mapinduzi ya kiuchumi na kijamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kongamano hili mada mbalimbali kama alivyoeleza mkurugenzi mkuu zilijadiliwa kuhusu matumizi ya akili mnemba katika kutoa huduma mbalimbali kwenye maeneo ya afya, elimu, kilimo na kadhalika. Ndio uzuri wa kongamano hili Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna mada mbalimbali kama alivyoelezea, tunatoa mada pia kutoka Marekani, kunatoa mada kutoka Europa Union, kunatoa mada kutoka China. Kwa hiyo ile sura nzima ya ulimwengu mzima ipo hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi. Kwa hiyo ni vyema kama nchi ya Tanzania, ni fursa kubwa sana sisi tumeipata kwenye wiki siku hizi 5 kwa lengo ya kujifunza na kuendelea kujifunza dunia, kwa sababu tunapojua sote dunia inaelekea kwenye teknolojia na hasa kwenye hizi teknolojia ambazo zinazoibukia. Mheshimiwa mgeni rasmi, wajibu wangu mkubwa leo kusimama hapa mbele ni kukaribisha wewe haswa. Nimeona nitoe tu maneno haya machache ya utangulizi kabla sijakukaribisha. Basi baada ya kusema hayo, sasa naomba kwa unyenyekevu kabisa, niomba nichukue fursa hii kukaribisha wewe kuja kutoa hotuba ya ufunguzi wa kongamano hili la 8 la TEHAMA. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana.
Please be seated. Tunaweza kukaa. Mheshimiwa Engineer Mary Prisca Mahundi, Naibu Waziri wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Bwana Mohamed Hamisi Abdullah, Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, pamoja na timu ya management iliyoko hapa, Profesa Leonard Mselle, Mwenyekiti wa bodi ya tume yetu ya TEHAMA, pamoja na wajumbe wa bodi mlioko hapa, Dr. Mkundwe Moses Mwasaga, Mkurugenzi Mkuu wa Tume ya TEHAMA na management yako ya tume mlioko hapa, waheshimiwa mabalozi wanaowakilisha nchi mbalimbali hapa nchini, nitambue uwepo wa Mheshimiwa Balozi anawakilisha European Union, Mheshimiwa Balozi wa Finland, Mheshimiwa Balozi wa Italia, Mwakilishi mkazi wa UNESCO Bwana Mohamed, Bwana Michael Toto, Dr. Greek Dong ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Huawei Tanzania ambao ni sponsor wetu mkuu kwa siku ya leo, wakuu wa taasisi za serikali na sekta binafsi mlioko hapa, wakurugenzi wakuu wa taasisi za umma mlioko hapa, wadhamini wetu, washiriki wa kongamano kutoka sekta ya umma na sekta binafsi na wale wanaotufuatilia kupitia live stream, wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu washiriki, kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa Kwa kutukutanisha siku ya leo tukiwa wazima wa afya njema na kutuwezesha kushiriki katika kongamano la 8 la TEHAMA. Pili, nimshukuru na kumpongeza Bwana Mohamed Hamis Abdullah, Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, pamoja na kamati nzima ya maandalizi ya kongamano hili. Hongereni sana. Pia kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza kusimama mbele ya wanatehama kutoka sekta ya umma na binafsi, niseme nimefarijika sana kuwa sehemu ya jumuiya hii ambayo pia mimi ni sehemu yake. Nilikuwa naangalia huku kwenye hadhara najiwekaje kuwa sehemu ya jumuiya hii. Nimemwona classmate wangu pale Tatu Mikidadi, nadhani na wengine wako katika maeneo mbalimbali. Nawashukuru sana. Ndugu washiriki, ninawashukuru wadhamini na wadau wote wa maendeleo ya miundombinu ya TEHAMA, ubunifu katika TEHAMA, kuendeleza ujuzi na utaalamu katika TEHAMA, watafiti katika TEHAMA, wawekezaji pamoja na wadau wote kwa kuwepo kwenu hapa na kufanikisha shughuli hii muhimu kwa leo. Nichukue fursa hii kuungana na Katibu Mkuu kuwapongeza mabalozi wanaowakilisha nchi mbalimbali na washiriki wa kimataifa ambao na nyinyi mmeona mtenge muda na kufanya kongamano hili la 8 kuwa kongamano lilofana zaidi. Karibuni sana na tutategemea kuwaona kwenye makongamano mengine ya miaka ijayo. Ndugu washiriki, wizara ninayoiongoza pamoja na majukumu mengine, nimepewa jukumu la kusimamia sera ya TEHAMA ya mwaka 2016 ambayo imebainisha masuala ya kisera, kisheria na taasisi katika kukuza matumizi ya TEHAMA nchini. Katika kutekeleza sera ya TEHAMA, serikali kupitia amri ya Rais ilianzisha tume ya TEHAMA ambayo ilipewa majukumu yafuatayo: kusimamia utekelezaji wa sera ya TEHAMA, kukuza uwekezaji katika TEHAMA, kujenga uwezo na kukuza utaalamu katika fani ya TEHAMA na kushirikiana na wadau wengine katika masuala ya utafiti. Ndugu washiriki, utekelezaji wa majukumu niliyoyataja ndiyo yamepelekea uwepo wa kongamano hili ambapo wadau na wataalamu mbalimbali wanapata nafasi ya kujadili masuala mbalimbali yatakayowezesha utekelezaji wa sera ya TEHAMA nchini, lakini pia kwenda sawa na mabadiliko ya teknolojia hususan zinazoibukia kama akili mnemba, roboti na big data analytics. Ndugu washiriki, nimejulishwa kuwa kongamano hili la 8 tangu kuanzishwa kwa tume ya TEHAMA, pia nimejulishwa kongamano hili limetanguliwa na mkutano wa wanawake wanatehama pamoja na vijana wanatehama, ambapo masuala mbalimbali kuhusu TEHAMA yalijadiliwa. Leo hii nitafungua kongamano hili lenye kauli mbiu isemayo kutumia uwezo wa akili mnemba na robotiki kwa mapinduzi ya kiuchumi na kijamii. Kauli mbiu hii inafungua mjadala muhimu sana kwa wakati huu ambapo dunia nzima inashuhudia mapinduzi ya kidigitali. Sisi kama taifa tunayo nafasi ya kutumia teknolojia hizi ili kuboresha ustawi wa wananchi wetu na kuongeza tija katika uchumi. Ndugu washiriki, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeendelea kuwekeza kwa kasi kubwa katika TEHAMA ambayo ndiyo nguzo kuu ya kufikia uchumi wa kidigitali, yani digital economy. Dunia hivi sasa ipo katika kipindi cha mapinduzi ya 4, ya 5 na 6 ya viwanda, yani the fourth, fifth and sixth industrial revolution, ambapo shughuli za kiuchumi, kijamii na uzalishaji kwa kiasi kikubwa inakwenda kuendeshwa kwa kutumia teknolojia za juu za TEHAMA. Kwa umuhimu huo, serikali imeendelea kuwekeza katika kufanya maboresho ya kisera, kisheria na kitaasisi pamoja na kujenga uwezo kwa Watanzania ili kuhakikisha kuwa Tanzania inakuwa sehemu ya mabadiliko katika masuala ya TEHAMA duniani. Ndugu washiriki, tumeshuhudia namna ambavyo akili mnemba na roboti ina uwezo wa kuboresha huduma za kijamii na kukuza uchumi wetu kwa njia ambazo zilikuwa hazifikiki miaka michache iliyopita. Nimetembelea katika mabanda mbalimbali na kujionea namna ambavyo teknolojia ya akili mnemba na roboti inaweza kutumika katika sekta mbalimbali kama vile katika sekta ya afya, akili mnemba na roboti inaweza kusaidia kutoa utambuzi wa haraka wa magonjwa na kuboresha huduma za afya msingi. Katika kilimo, akili mnemba na roboti inaweza kuboresha tija kwa wakulima kwa kusaidia katika usimamizi bora wa uzalishaji na utafiti wa hali ya hewa. Pia, teknolojia hii inaweza kubadilisha kabisa jinsi tunavyoendesha biashara na utengenezaji wa bidhaa kwa kuboresha mifumo ya usambazaji na kuongeza ufanisi. Kwa kutumia akili mnemba na roboti, viwanda vyetu vinaweza kuongeza uzalishaji na kuwa na ushindani kwenye soko la kimataifa. Aidha, akili mnemba na roboti inaweza kuimarisha mifumo ya elimu kwa kusaidia upatikanaji wa elimu bora kwa kila mwanafunzi bila kujali eneo au hali yake ya kiuchumi. Kwa njia hii, tunaweza kuhakikisha kuwa kila Mtanzania anapata fursa ya kujifunza na kuchangia katika maendeleo ya taifa letu. Ni matumaini yangu kuwa kongamano hili litawezesha kujifunza zaidi na kupata uzoefu kuhusu matumizi sahihi ya akili mnemba na roboti ili kuboresha utendaji kazi na utoaji huduma katika maeneo yetu. Ndugu washiriki, nimejulishwa pia kuwa katika kongamano hili kulikuwa na maonyesho ya roboti ya wanafunzi wa sekondari ambao wameonyesha ubunifu mkubwa na uwezo mkubwa wa teknolojia, na nimejulishwa pia kwamba wanafunzi hao hawakutoka tu shule za mchepuo wa Kiingereza, lakini pia tulikuwa na wanafunzi toka shule za Azania, Jangwani na Tambaza, kitendo ambacho kimeonyesha kwamba ukuaji wa teknolojia na uwezo wa kidigitali nchini umekuwa, na shule zote na wanafunzi wa shule za aina zote wana uwezo wa kuonyesha uwezo wao katika ubunifu. Nawaelekeza ICTC muwasaidie kuwalea, lakini na kuwasimamia kuelekea mashindano ambao wanaenda kuyafanya Uturuki, ili uwezo wao uweze kuonekana na waweze kutoa matokeo bora na ushindi kwa taifa letu. Tanzania kama ilivyo kwa nchi nyingine zinazoendelea inakabiliwa na changamoto hasa kwenye jamii zetu ambazo zinahitaji suluhisho la haraka na endelevu. Teknolojia za akili mnemba na roboti zinaweza kutusaidia kutatua changamoto hizi kwa kuongeza ufanisi, kupunguza gharama na kuleta ubunifu katika sekta mbalimbali kama vile nilivyosema pale awali, sekta ya afya, kilimo, elimu na usimamizi wa rasilimali. Kwa hiyo, kongamano hili ni fursa ya kutafakari na kujadili hatua za kuchukua ili kuhakikisha kuwa teknolojia hizi zinatumiwa vyema kwa manufaa ya taifa bila kuathiri masuala ya kiuchumi, kiusalama na tamaduni zetu. Ndugu washiriki, ni matarajio yangu kuwa baada ya kongamano hili tutapata taarifa inayojumuisha maono yenu kuhusu maendeleo ya TEHAMA pamoja na mapendekezo ya namna ya kuboresha sera na sheria zetu za kisekta ili kuweza kuchochea ukuaji na matumizi ya TEHAMA katika kuchangia pato la taifa na kutoa huduma kwa wananchi. Ndugu washiriki, baada ya kusema hayo, natangaza rasmi sasa kwamba kongamano la 8 la mwaka la TEHAMA nchini Tanzania kwa mwaka 2024 limefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante.
Tunaweza kukaa. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri wetu wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Mpaka hapo ndo tumefikia mwisho wa ratiba yetu ya ufunguzi, na ratiba itakayofuata sasa itakuwa ni kuendelea na kongamano.